Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Najua sisi, unajua mimi umri wangu ndio maana sifanyi hivi. Unajua mimi umri wangu ndio maana sifanyi kazi. Unajua mimi umri wangu ndio maana sijui nini. Unajua mimi umri wangu ndio maana siwezi kusoma. Unajua mimi umri wangu ndio maana siwezi kufanikiwa. Umri wako hauna uhusiano wowote na mafanikio ya maisha yako. Mungu ana uwezo wa kukutumia wewe hapo ulipo vile ulivyo kwa umri huo huo ulionao, hata kama ni wa miaka 2 au miaka 3, still God can use you. Mimi kabla sijapata gari, gari langu la kwanza Mungu alimtumia mtoto wangu akiwa na miaka 3. Tulikuwa tunaomba kila siku usiku, tunaombea Mungu atupe gari. Alafu siku moja asubuhi kwa utani tu nikamtania kumuuliza mtoto wa miaka 3, eti uliniombea jana usiku Mungu anipe gari? Akasema yeye nilikuombea. Nikakauliza kale katoto, ehe, Mungu akasemaje? Ulivyomwomba Mungu akasemaje? Kale katoto ka miaka 3 kakiwa kanacheza huko kanaokota okota matakataka, kakawa anasema eti Mungu anasema eti gari lako linamsumbua kutengeneza. Yalikuwa ni maneno ya mtoto wa miaka 3. Lakini yalipokuja ndani ya moyo wangu yalinichoma kwa mchomo usio wa kawaida. Na kale katoto kakakimbia kakaendelea na shughuli zake. Lakini mimi haraka nikamwita mke wangu nikamwambia, nimemuuliza mtoto swali hili, amesema eti gari langu linamsumbua Mungu kutengeneza. Neno likaniumiza mno. Nikamwambia mke wangu tutafute siku tuombe, tufunge, tuombe, tumuulize Mungu kwa nini gari letu linamsumbua kutengeneza. Na nikamwambia mke wangu tuombe, tumuulize Mungu tufanye nini ili gari letu lisiendelee kumsumbua Mungu kutengeneza. Kwa hiyo tukaingia kwenye maombi. Kwa tunafunga na kuomba, tunafunga na kuomba, tujaribu kujiangalia sisi wenyewe ni wapi tunakosea, ni wapi hatujakaa vizuri, ni wapi hatujakamilisha. Je, hatutoi mafungu ya 10? Je, hatujitoi vizuri? Je, kuna vizuizi fulani ambavyo ndio vinasababisha Mungu ashindwe kutengeneza gari letu, kuliachia? Tukaanza yale maombi, tukaanza yale maombi, tukaanza yale maombi. Nataka niwape ushuhuda au kwisha mwaka mmoja, Mungu akatupa muujiza wa gari zuri. Makofi kwa Yesu. Na alikuwa moja tu. Nikaja na la pili na la tatu na la leo tuna magari mengi. Lakini yalitoka kwenye ile siri, mzibuko wa mfereji wa gari moja iliyokuwa linamsumbua Mungu kutengeneza. Mtoto aliongea, Mungu alimtumia. Mungu anaweza akakutumia kijana vile ulivyo. Kama Mungu alimtumia mtoto wa miaka 3, anaweza akakutumia na wewe kufanya mambo makubwa katika ufalme wake. Kwa hiyo usijidharau kwamba mimi siwezi, mimi sifai, mimi sina elimu, mimi sina nini. Mungu anaweza akakutumia bila elimu, Mungu anaweza akakutumia bila nini. Kaa kwenye laini yako, usijidharau, kwa sababu hata mbuyu mkubwa ulianza kama kamchicha kadogo. Vile vile ulivyo, kwa kiwango ulicho nacho, anzia pale pale. Usikate tamaa. Kuna wengine elimu, mimi sijasoma, kwa hiyo mpaka sasa nitasoma nini tena? Ngoja mimi sina mpango wa kusoma. Sasa hivi siwezi tena kusoma. Pale pale ulipo. Kuna watu hapa hawajui Kiingereza. Wanasema shakata tamaa, mimi basi bwana Kiingereza chenyewe wazazi wangu hawakunisomesha. Hapo hapo ulipo Mungu anaweza akakutumia. Unaweza ukafanikiwa hapo hapo ulipo. Nenda kajiendeleze na QT. Mimi nimeona juzi mzee wa miaka 86 amerudi kuanza kusoma darasa la kwanza. Hata kama amekumbuka shuka alfajiri.
Lakini afadhali amelikumbuka. Maana kuna wengine hata alfajiri inafika hata kukumbuka na shuka kwamba hawakumbuki. Wewe bado kijana unajilegeza, hutaki kujiendeleza. Jambo la pili, hakuangalia umri wake, bali focus yake ilikuwa kwenye kusudi zaidi kuliko umri. Kusudi, focus ilienda kwenye lengo, kusudi. Hivi kusudi la Mungu hapa ni nini? Haijalishi umri, haijalishi hela, haijalishi mtaji, haijalishi nini. Kusudi, the purpose. What is the purpose of God in your life? Regardless of how much you have, regardless of your education level, regardless of your age, what is the purpose of God in my life? Kusudi la Mungu katika maisha yangu ni nini? Jambo la tatu, hakusikiliza sana kaka zake, aliangalia zaidi kusudi la Mungu juu ya maisha yake. Kinachowakwamisha watu wengi leo hii wasifanikiwe katika maendeleo ni maneno ya nje. Unasikiliza sana maneno ya nje na maneno ya kukatisha tamaa. Angalia kusudi la Mungu. Maneno ya nje mengi yanapotosha. Kwanza tunasema hivi, katika uongozi tunasema hivi, kila ngazi ya mafanikio unayoipanda, kila unapofanikiwa, kiwango cha marafiki wa kweli kinapungua, kiwango cha maadui kinaongezeka. Kwa hiyo kila mara utakapomwambia Mungu nataka unipandishe ngazi za juu, kila ngazi ya juu utakayoikanyaga, marafiki watapungua, maadui wataongezeka. Na wale maadui wanaongezekaje? Ni wale wale waliokuwa marafiki zako. Ukianza kufanikiwa, roho ya wivu na chuki inawaingia. Wanaanza kukuchukia, wanaanza kukupangia njama, wanaanza kusema haya maono lazima tuyateketeze. Very close to people. Ndio maana Waswahili wakasema adui wa kwanza wa mtu yuko hapo jirani. Yuko hapo jirani. Hatoki mbali. Kikulacho kinguoni mwako. So be very careful, especially nimeandika pia kwenye kile kitabu cha maono. Mara Mungu anapokupa maono, usiwe mwepesi wa kushirikisha maono yako kwa kila anayeitwa mtu. Usiwe mwepesi wa kushirikisha maono yako kwa kila aliye mbele yako eti kwa sababu una jambo zuri. Get the right people. Share your vision only with the right people. Kwa sababu the right people, watu sahihi, watakusaidia kuongeza ngazi nyingine kupeleka juu pale. Watu wasio sahihi watakusaidia kukushusha chini, hata ile ngazi uliyokanyaga watakuburuza udondoke chini. The wrong people. Never share your vision with the wrong people. Never share your vision with the wrong friends. Marafiki wasio wazuri. Hata wadada, ukipata mchumba, nakupa akili leo. Ukipata mchumba, kwanza ukipata mchumba cha kwanza tulia. Kimya. Usimwambie baba, usimwambie mama, usimwambie hata best friend ambaye yuko hapa. Usimwambie. Ukipata mchumba, tulia kwanza. Get a time of quietness, silence. Alafu utafakari, uombe Mungu akupe direction. Nani wa kumwambia, nani sio wa kumwambia. Kuna wadada wengi walichumbiwa na mpaka leo hawajaolewa, na wachumba waliowachumbia wamewaoa marafiki zao. Kamoa rafiki yake, sio yeye. Alipopata tu mchumba, hey, shoga, shoga na nyuzi na kaubuyu. Ambia sema shoga, ubuyu upo, upo. Kabla nimepata anakuambia mchumba, sikaja yule mkaka kaniambia hivi, we kanipa uamini na namba yake ya simu hii hapa. We kweli ngapi namba ngapi? Si hapa hii namba hii hapa hii 0713 18 39 39. Nayo ndio namba yake hiyo. Nimempata nakwambia tumeongea tumeweka mipango na nini na nini. Anachukua ile namba anatulia nayo. Anasema huyu yani yeye aolewe niache mimi hivi hivi. Aka babu wewe.
Huyu lazima mimi nipigane mpaka nimchukue. Never share your vision to the wrong people. Get the right people. Hakikisha unaposhare maono yako, unaposhare kitu ambacho Mungu amekupa, usipeleke mbele za watu wasio sahihi. Watu siku za leo wanaiba maono ya kwako na kuyadiverge. Kwa hiyo hakikisha huyu mtu na share, hata kama ni biashara. Tumefundishwa hapa kuhusu mambo ya ujasiriamali, mambo ya fursa. Hata kama ni biashara, sio kila mtu ambaye unajua bwana nina idea. Wewe una idea gani? Unaona kile kieneo pale nani Upanga pale? Hamna nani, hamna M-Pesa pale. Sasa tulifundishwa tuwe wabunifu. Nimefikiria nataka kujenga kibanda pale, kutakuwa na M-Pesa hapa, alafu kwa sababu kuna wanafunzi hapa nitaweka na nani za vinywaji, alafu nani na nitaweka na kibaraza fulani pale ambapo watu watakuwa wanapumzikia, alafu huku vitu vya kuongelea, alafu nitaweka na hiki na hiki, alafu kuna meza fulani nitatafuta. Anatoa picha yote, mipango yote aliyokuwa anaisema mwalimu. Kuna watu wana akili ila hawazitumii zile akili zao. Anashare, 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 anashare. Wewe unasikia, sasa nikipata tu hela, siku nimebarikiwa, Mungu amenipa hela, nitafanya hiyo nani kweli eh? Kwa hiyo pale utapafanyaje sasa? Anakuuliza. Pale nitaanza, nitapiga kwanza kama box hivi hapa kuingilia. Alafu sasa ukiweka kuingilia watu watakuwa wanatokea. Wako kutokea nitafanya hivi. Anatoa strategic plan zote. Jamaa anaandika. Wewe unasubiria upate hela SACCOS ndio ukaanzisha. Kesho anaenda anachukua hela benki, anaenda anachukua hela zake kule, wewe unaendelea na shughuli zako, unakuta mafundi pale, kashaongea na mwenye nyumba pale, kashaongea na mwenye eneo, kashampa eneo, kaanza biashara zake pale, kijumba kimejengwa, M-Pesa imeanza pale, unaenda na wewe kweli rafiki yangu, si maono yangu hayo, kwa nini umefanya maono yangu? Ambia, maono yako mbona hujayaweka pale? Maono ya kila mtu, sio maono yako. Urafiki unaishia pale. Never share your vision with the wrong people. Yuko ndugu mmoja alikuwa chuoni, alikuwa ni mchungaji. Hawa ni wachungaji na kwa mfano wao. Wote wanasoma Bible school. Sasa mama mchungaji akaamua kumtumia vocha mume wake kwa sababu yuko masomoni hana hela, akamtumia vocha. Na alipokuwa kule chuoni anapigiwa simu, bwana, kuna wakati hakuna mambo ya kurushiana airtime. Unatuma namba za simu anaingiza mwenyewe. Wako chumbani sasa, jioni nzuri wametoka kusoma, wako pale wamepumzika. Anamwambia mume wangu ninakutumia vocha hiyo, ingiza kwenye simu, andika. Sasa mchungaji anachukua kalamu aanze kuandika zile namba ambazo mkewe anamtajia, alafu baadaye aziingize kwenye simu. Kwa hiyo mchungaji akachukua kalamu na karatasi. Anasema, mke wangu, wow, mke wangu, ngoja nitafute kalamu, ngoja nitafute kalamu. Umenitumia vocha, asante sana my dear, asante sana mke wangu. Yule mwenzake anasikia, ala, kumbe kuna vocha inaingia hapa. Amelala kitandani pale. Kwa hiyo wakati yule mama anapiga simu, haya sasa mume wangu uko tayari? Mume anasema, mama sema ngapi? Yule rafiki ambaye pia ni mchungaji yuko pale kitandani amejilaza, akachukua simu. Kwa hiyo mchungaji anaandika namba za simu kwenye karatasi, baadaye aziingize. Rafiki yake anaandika namba za simu kwenye simu. Mchungaji yule mwenzake akachukua namba ya simu akabonyeza nyota 104 nyota, afu akawa anasikilizia. Yule mama mchungaji akitaja namba, haya mume wangu andika 52, mchungaji anaandika 52 kwenye karatasi na huyu anaandika 52 kwenye simu. Ehe 20, ehe huyu anaandika 20, 56, 56, 35, 35, 20, 22. Haya tayari mume wangu tayari eh. Huyu anasema, anaweka kalamu chini, huyu anabonyeza leli. Piga leli, okay. Ndani ya sekunde nasikia message inalia titi titi titi. Ujumbe umepokea salio. Mchungaji akabaki na namba za simu za vocha. Ana vocha lakini kwenye karatasi. Kuna mwingine ana vocha ziko kwenye simu. Lakini hizi ziko kwenye simu sio mali yake, zilikuwa ni za huyu. Ila kwa sababu ya uzubavu zimeenda kule. Kesho mchungaji baadaye anaanza kuingiza zile namba, kila akiingiza haingii. Anasema hii namba imetumika. Anamwambia mke wangu, mbona unatumia vocha imetumika? Akasema hamna mpya. Wakawapigia Voda. Piga Voda akasema hii namba ilitumika saa fulani kwenye namba fulani. Akampigia, mume wangu, hii namba kuna mtu kaiba. Imekosewa, sijui, hebu ipige hiyo namba umuulize. Akapiga ile namba, inaita kwa friend yake. Yuko aliyeiba yuko pale pale kitandani.
Nimezungumzia hakikisha usikilizi watu wa pembeni ambao wana nia mbaya, watakupotoza mawazo yako. Sikiliza Mungu anasema nini. Jambo la nne tunajifunza kutoka kwa Daudi. Hakutafuta kufanya kwa kuigiliza mitindo au staili za wengine, bali alifanya kama alivyoongozwa na Mungu. Hapa nataka kuzungumzia uwe original. Mwambie jirani yako be original. Leo kuna feki nyingi. Feki nyingi. Simu feki zipo, mara kompyuta feki, mara mic feki, mara watumishi feki, wachumba feki, kila kitu feki. Feki ni nyingi, be careful. Naanza na wewe mwenyewe kwanza, usiwe feki. Kabla hujaanza kutafuta original, hakikisha kwanza wewe mwenyewe ni original.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.